Tanasha Donna Oketch bwana ni moja kati ya mabinti ambao wanaonekana wako genius sana. Yani unapomzungumzia TD ama Tanasha Donna Oketch, basi ujue unazungumzia yule mwanamke ambaye yeye anakuwa ana power kubwa sana, lakini pia anakuwa na maono mazito sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipush kazi zake, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata maadui wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kutokana na vile ambavyo maadui wake yeye wapo, lakini pia anaendelea kujicontrol, lakini pia anaendelea kufanya vile vitu ambavyo vimekuwa bora na vimekuwa vikimfanya ama vikiwafanya mashabiki zake wao waendelee kumpenda na aweze kuonekana kwamba ni bora zaidi ya bora. Lakini siku zote tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao walikuwa karibu sana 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 na Diamond Platnumz, lakini ukaribu wao uliweza kukonektiwa na mapenzi, so mapenzi yakafanya wao pia wakawa wanafanya kazi na vitu vingine vya design tofauti tofauti, na ikasemekana pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kuconnect sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch akaweza kupata platform yake kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz kwake ameweza kuwa adui na amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdisappoint sana kutokana na vitu tofauti tofauti. Tuliona hata katika ngoma ambayo yeye aliweza kuimba na Diamond Platnumz Zuchu, kusema kwamba kuna melody fulani hivi, kuna ngoma ambayo ilikuwa inafanana na ya kwake, na Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuiba ngoma ile pale. Lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa strong na aliweza kutupia picha fulani kwake katika Instagram yake na kuweza kusema kwamba some days I'm more worth than a woman, akimaanisha kwamba sometimes pia anakuwa ni kama mbwa mwitu kuliko mwanamke au kuliko mdada. Lakini pia akaendelea, I'm still learning how to stop apologizing for my will. Yani kama vile anaendelea akasema kwamba anaendelea kusoma mchezo ili aweze kuwastopisha wale wanyama msituni ambao wamekuwa akiwawinda. Na hapa moja kwa moja ni kama vile watu wamepelekea maneno yake hayo hapo, ni kama vile anakwenda kwa Diamond Platnumz Simba, kwa sababu siku zote Simba tunajua kabisa ni mtu hatari sana na ni mtu ambaye ana fitna sana katika industry hii hapa ya mziki. So asingekubali Zuchu abaki alafu Tanasha Donna Oketch aweze kwenda. Na kitu hicho hapo ni kama vile kimeweza kuonekana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao hawataki kabisa kuona kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya na mtu yoyote akaendelea kumuinda ama mtu yoyote akamdisappoint katika kazi zake. Na ndio maana Tanasha mpaka sasa hivi anaendelea sana kujifunza the way ambavyo anaweza akacontrol kila kitu kwake, lakini pia the way ambavyo anaweza kudeal na watu ambao yeye wamekuwa wakimsumbua sana. So bwana Tanasha siku zote ndio maana amekuwa akionekana bora, kwa sababu amekuwa akiwa na mbinu mbadala za kuweza kufanya kitu fulani ikiwa kwamba kuna kitu fulani kimekuwa hakiwezi kwenda sawa. Na jambo hilo hapo tumejua Tanasha Donna Oketch ameweza kusema mwenyewe, wala si mtu fulani ambaye ameweza kusema, bali ni Tanasha Donna Oketch mwenyewe. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akidumu katika soko lake, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akipendezewa sana, na huo ndio ubora wa Tanasha Donna Oketch, na ameendelea kufanya vitu vikubwa sana na anaendelea kufanya vitu vikubwa sana. Tanasha Donna Oketch bwana ni moja kati ya mabinti ambao wanaonekana wako genius sana. Yani unapomzungumzia TD ama Tanasha Donna Oketch, basi ujue unazungumzia yule mwanamke ambaye yeye anakuwa ana power kubwa sana, lakini pia anakuwa na maono mazito sana.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipush kazi zake, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata maadui wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kutokana na vile ambavyo maadui wake yeye wapo, lakini pia anaendelea kujicontrol, lakini pia anaendelea kufanya vile vitu ambavyo vimekuwa bora na vimekuwa vikimfanya ama vikiwafanya mashabiki zake wao waendelee kumpenda na aweze kuonekana kwamba ni bora zaidi ya bora. Lakini siku zote tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao walikuwa karibu sana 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 na Diamond Platnumz, lakini ukaribu wao uliweza kukonektiwa na mapenzi, so mapenzi akawafanya wao pia wakawa wanafanya kazi na vitu vingine vya design tofauti tofauti, na ikasemekana pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kuconnect sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch akaweza kupata platform yake kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz kwake ameweza kuwa adui na amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdisappoint sana kutokana na vitu tofauti tofauti. Tuliona hata katika ngoma ambayo yeye aliweza kuimba na Diamond Platnumz Zuchu, kusema kwamba kuna melody fulani hivi, kuna ngoma ambayo ilikuwa inafanana na ya kwake, na Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuiba ngoma ile pale. Lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa strong na aliweza kutupia picha fulani kwake katika Instagram yake na kuweza kusema kwamba some days I'm more worth than a woman, akimaanisha kwamba sometimes pia anakuwa ni kama mbwa mwitu kuliko mwanamke au kuliko mdada. Lakini pia akaendelea, I'm still learning how to stop apologizing for my whip. Yani kama vile anaendelea akasema kwamba anaendelea kusoma mchezo ili aweze kuwastopisha wale wanyama msituni ambao wamekuwa akiwawinda. Na hapa moja kwa moja ni kama vile watu wamepelekea maneno yake hayo hapo, ni kama vile anakwenda kwa Diamond Platnumz Simba, kwa sababu siku zote Simba tunajua kabisa ni mtu hatari sana na ni mtu ambaye ana fitna sana katika industry hii hapa ya mziki. So asingekubali Zuchu abaki alafu Tanasha Donna Oketch aweze kwenda. Na kitu hicho hapo ni kama vile kimeweza kuonekana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao hawataki kabisa kuona kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya na mtu yoyote akaendelea kumuinda ama mtu yoyote akamdisappoint katika kazi zake. Na ndio maana Tanasha mpaka sasa hivi anaendelea sana kujifunza the way ambavyo anaweza akacontrol kila kitu kwake, lakini pia the way ambavyo anaweza kudeal na watu ambao yeye wamekuwa wakimsumbua sana. So bwana Tanasha siku zote ndio maana amekuwa akionekana bora, kwa sababu amekuwa akiwa na mbinu mbadala za kuweza kufanya kitu fulani ikiwa kwamba kuna kitu fulani kimekuwa hakiwezi kwenda sawa. Na jambo hilo hapo tumejua Tanasha Donna Oketch ameweza kusema mwenyewe, wala si mtu fulani ambaye ameweza kusema, bali ni Tanasha Donna Oketch mwenyewe. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akidumu katika soko lake, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akipendezewa sana, na huo ndio ubora wa Tanasha Donna Oketch, na ameendelea kufanya vitu vikubwa sana na anaendelea kufanya vitu vikubwa sana.